Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika aya ya 12 katika Suratul Ra'd, pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tamaa wa yunshi'u sahaba thiqal. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tamaa, yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye anayekuonyesheni nyinyi wanadamu umeme wa radi, khaufan, kwa kuwatia hofu nyinyi wanadamu, wa tamaa, na kwa kuwatia tamaa ya neema zake Allah tabaraka wa taala. Lakini kisha akasema wayunshiu sahaba thiqal, naye ndiyo Allah ambaye aliyekuumbieni akakutengenezeni nini? As-sahaba thiqal, mawingu mazito kabisa ambayo yanaweza yakaleta mvua, na kupitia katika mvua hiyo nanyi mkapata neema zilizokuwa nyingi kabisa. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, tulipokuwa tukisoma aya za namna hii, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mashekh zetu walikuwa wakitueleza katika aya hizi kunakuwa na vitu vinavyoitwa rumuzu alilmi, kwa maana alama za uwepo wa milango ya ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa mashekh zetu wakatuambia ili kuifahamu vema aya lazima kwanza twende tukatazame vitu vinavyoitwa anwaul ghaimi lmatar, kwa maana aina za mawingu ya mvua. Yani haya mawingu ya mvua tunayoyaona yana aina zake, yana tofauti zake, yana namna zake na yana mifumo ya mvua zinazoletwa hapa ardhini. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wayunshiu sahaba wayunshiu sahaba thiqal, naye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye aliyokuumbieni nyinyi wanadamu mawingu ya mvua, tena yale mawingu mazito kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa baadhi ya watu ambao wenye taaluma ndogo, wao wanasema aya hii kwa kuwa neno yunshi usahaba, wao wanasema kwamba hii wingu la mvua linaletwa na Mungu mwenyewe direct, na wala hakuna zile taratibu ambazo ilaba bukharan, mvuke ambao unapanda kutoka katika mabahari au katika maziwa au katika mito ya aina wao wanasema hicho kitu hakuna kabisa, kwa sababu neno wayunshiu As-sahaba, kwa maana ndiyo anayoanzisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni uelewa mdogo tu, kwa sababu unaposema wayunshi usahaba ukasema maana yake ile bukharan kuwa sio wewe, itabidi uwe ni mtu ambao unachekesha na unaonekana katika watu ambao maarifa yako chini, itakuwa wewe ni namba moja. Kwani hata Mwenyezi Mungu sikatumia neno hilo hilo wayunshiu au nashaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemnashi mwanadamu kutoka ardhini. Maana yake kuna masdar kuu, sehemu chimbuko kuu la huyu mwanadamu Mwenyezi Mungu anamtoa kupitia katika mahala hapo. Basi ndio hivi hivi wayunshi pia kuna chimbuko ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalijalia, kupitia chimbuko hilo ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta mawingu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa anwaul matari, leo tutataja tu aina za mawingu, alafu darsa zijazo tutaanza kuzama katika aina moja moja na namna ambayo inavyojitengeneza na faida zake au hasara zake katika maisha ya viumbe hai wanaopatikana katika ardhi hii. Mashekh zetu akatuambia tatanawau ghuyumul matari ala irtifaiha wa kathafatiha. Wanasema ya kwamba tatanawau ghuyumul matar, wingu la mvua Allah subhanahu wa ta'ala amelitengeneza katika aina mbalimbali, tena ala irtifaiha, kutokana na ujuu wake. Kwa maana wingu la mvua linawezekana likawa liko mbali sana, yani liko juu sana, wa kathafa, na wingi wake. Allah subhanahu wa ta'ala ameaumba haya mawingu ya mvua katika utaratibu ufuatao. Ahamuha, mawingu ambayo yaliyo muhimu zaidi ni yale yanaitwa almuznu rukami. Almuznu rukami ni aina ya mawingu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaumba ili sisi wanadamu tuweze kupata neema ya mvua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Katika lugha zenu nyinyi mnaita kumulo nimbus. Sawa? Kumulo nimbus hizi ni aina fulani ya mawingu ambayo yanaitwa almuznu arrukami. Tunakwenda sawa? Lakini hizi almuznu arrukami kazi yake ni nini? Wanasema almasulu anil awasifi. Hizi yani wingu hili ndilo ambalo Mwenyezi Mungu amelijalia linaleta nini? Upepo mkali sana, yani vimbunga ndio arradia vilioambatana na mmemetuko ya radi. Yani wingu hili ndio mara nyingi linapotanda katika anga, basi miongoni mwa mambo ambayo yanatokea hapa ardhini huja huambatana na upepo mkali pamoja na radi kali. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Watantaju amtaran ghaziratan jidda, na hali hii ina uwezo wa kuzalisha mvua kubwa, lakini kadhalika ina uwezo wa kuanzisha mvua iliyokuwa kubwa sana, wa bardan wa riyahan qawiya, lakini kadhalika na baridi na hata upepo mkali. Yani wingu hili ndo huwa linasababisha hali za namna hiyo. Sawa? Almuznu arrukami, hii ndio inasababisha mvua inapotaka kuja likawa wingu la namna hii. Kwanza linakuwa na upepo mkali unaoambatana na radi, lakini kadhalika mvua inakuwa kubwa sana, lakini na baridi inakuwa nyingi na upepo unakuwa mkali katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tamaa wa yunshi'u sahaba athiqal. Yeye ndio Allah ambaye anakuonyesheni nyinyi wanadamu umeme wa radi kwa kuwatia hofu, lakini kadhalika na kuwapa matumaini. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuumbieni hilo wingu la mvua mnaloliona, na kisha likaleta mvua katika hali za namna hiyo. Aina ya kwanza almuznu arrukami. Tunakwenda sawa? Lakini aina ya pili inaitwa almuznu tabaqiyu. Hii ni aina ya pili ya wingu la mvua, sawa, ambayo inaitwa nimbo stratus, sawa. Hii inakuwaje? Hii inakuwa suhubun ramadiyatun dakina.
Yani inakuwa ni wimbi, ni wingu. Wingu hili linakuwa na rangi ya ramad, yani rangi kama ya kijivu au inaelekea kuwa rangi ya manjano, lakini daki na tena inakuwa imeiva vizuri kabisa, sawa. Tughati samaa, hii huwa inatanda katika mbingu, yani inatanda huko juu, sawa. Lakini munkhafidhata alirtifa, hili wingu namna lilivyo lenyewe linakuwa haliko mbali sana, lipo yani limekinga hili wingu, lakini linakuwa lipo karibu karibu. Ndio wingu ambalo linaitwa almuznu tabaqiyu. Tunakwenda sawa? Kwanza linakuwa la rangi ya kijivu, alafu kijivu yenyewe imeiva sana, alafu imetanda katika mbingu, alafu ile kutanda kwake hilo wingu linakuwa lipo chini ukilinganisha na ile almurnu arrukami, lile linakuwa juu sana, lakini hili linakuwa liko chini kidogo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Watantaju amtaran au thulujan mustamiratan wa hadia, na mara kadhaa ili wingu mvua yake namna ambavyo huwa inavyokuwa, huwa inakuwa ni mvua tulivu sana, na mara nyingi sana inaambatana na theluji, kwa maana vinaweza vikadondoka vipande vya mabarafu, ikawa hivi katika hali za namna hiyo. Inaitwa addaima katika lugha ya Kiarabu au dima, sawa. Lifataratin tawila, mara nyingi sana ili wingu ambalo linaitwa almuznu tabaqi, mvua yake inakuwa tulivu sana na mara nyingi inanyesha kwa muda mrefu, inakuwa hivyo. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema, huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tamaa wa yunshiu sahaba thiqal, yeye ndio Allah subhanahu wa ta'ala anakuonyesheni umeme wa radi kwa kuwapeni hofu na kuwapeni tamaa. Lakini na ndio Allah subhanahu wa ta'ala aliyofanyaje, aliyokuumbieni hilo wingu la mvua ambalo nyinyi mnaliona na neema inapatikana biidhnillah. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wingu la pili ni hilo, lakini kuna wingu la tatu linaloitwa arrukamu tabaqiyu, sawa. Arrukamu tabaqiyu, hili sasa ni wingu ambalo asili yake linakuwa na lenyewe ramadiyatun au baidha, linakuwa na rangi ile ile, ima rangi ya kijivu na kuna wakati inawezekana ikawa rangi nyeupe kabisa. Tabakia, arrukamu tabakia, lenyewe lina rangi ya kijivu au rangi nyeupe, sawa. Tadhaharu ala shakli katlin au tabaqatin, namna lilivyo ili wingu huwa linadhihiri kama vile unavyoona manyoya jinsi yalivyo, ndio huwa linadhihiri katika hali ya namna hiyo, au limejitengeneza matabaka tabaka, utaliona liko hivyo ili wingu, sawa. Waqad tajlibu radhadhan khafifa, na mara nyingi sana wingu la namna hii huwa mvua inayoonyesha ni vijitone vidogo vidogo tu, inapitapita vitone fulani, alafu ngoma imeishia hapo. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu baada ya kufanya tafiti katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baadhi yao wakajikuta wanatamka shahada kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo arrukamu tabaqiyu, hii sasa ni wingu ambalo lina rangi imma ya bluu au kijivu au ina rangi nyeupe, na hii inakuwa kama jinsi unavyoona manyoya namna yalivyo, sawa? Au yanajiweka matabaka tabaka namna yalivyo. Lakini kadhalika ili wingu la namna hii huwa lina vijitone tu vya mvua. Mvua huwa sio nyingi, huwa hainyeshi kwa wingi ikiwa wingu litakalotanda ni la namna hii. Tutakuja kuona baadaye kwa nini haya mawingu ya kitanda haya yanakuwa na mvua kali, haya yanakosa mvua katika darsa zijazo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Wingu namba 4 linaitwa arrukamu almutawassita. Arrukamu almutawassita ili ni suhubun, ni wingu ambalo mutawassitatul irtifa, haliko mbali sana, yani umbali wake ni wa wastani. Tadhaharu ala shakli kurratin qatniya, ambayo yenye hudhihiri sana katika umbile ambalo linakuwa kurratin qatniya, yani kama vile vimafungu mafungu tu, yenyewe inakaa mafungu mafungu, sawa. Watushiru ila ihtimali huduthi awasifin, na hii ni ishara inayoonyesha ya kwamba upepo utakuwa mkali tena radiyan, ulioambatana na radi, fi waqtin lahiqin min alyawm, katika muda mchache tu. Yani ndio hapa sasa wale wataalamu wa hali ya hewa Wakachukua taaluma hizi wakazisoma, wakawa wana uwezo wa kuelezea kwamba siku fulani kutakuwa na mvua sehemu fulani itaambatana na ngurumo za hapa na pale. Wakaja watu wengine wakasema huo ni uongo, ile ni ghaibu, ilmu ya ghaibu haiwezekani kabisa, mambo ya uongo kabisa, ghaibu haiwezi kujulikana. Shekhe, wakwambia kwamba mvua itanyesha kesho sehemu fulani na inyeshe kweli, maana yake alafu unasema wamejua ghaibu ya Mungu kweli. Mungu anasema wala ya'lamu lghaiba illa hu, hakuna anayejua ghaibu ila nani? Ye. Sasa kama hawa wamejua ghaibu, basi Mwenyezi Mungu katudanganya. Maana yake kinachojulikana kwa wanadamu hicho sio ghaibu, ni kitu cha kawaida tu, ukiwa na ilmu unaweza kujua, wala sio ghaibu. Ghaibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya mvua ni hujui sasa mvua inakuja na nini, hiyo mvua inakuja na kitu gani, imebeba nini? Tunaelewana vizuri eh? Tutakuja kukiona hapo baadaye. Sasa hii inafanya kazi yani inakuja mvua, lakini mvua yenyewe inategemewa kuwa na awasif, na vimbunga vikali, lakini nataraji radia vyenye asili ya radi, fi waqtin lahiqin min al-yawmi, katika muda mfupi tu katika siku. Tunaenda sawa? Lakini kuna wingu lingine namba ngapi? Namba 5 linaitwa suhbu tabaqiya. Sawa? Stratus hii sasa. Anasema suhubun munkhafidatun jidda, ili wingu linakuwa liko chini sana, limeshuka sana. Waramadia, lakini linakuwa ni wingu ambalo lina asili ya rangi ya kijivu. Tushbihu dhababi almurtafi'i, inafanana na giza, yani lile wingu ukilitazama linafanana na giza kabisa, tena giza zito kabisa. Watantaju radhadhan khafifa, lakini wingu la namna hii mara nyingi sana mvua yake huwa sio kali, sio kubwa, ni mvua tu kama rasharasha fulani hivi, alafu inatoweka zake. Hili ni wingu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayunshiu sahaba athiqal, na ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumbieni wingu zito na wingu jepesi katika hali za namna hii. Lengo la kuyatambua haya hizi aina za haya mawingu ni baadaye tuanze kusoma aina ya wingu moja baada ya jingine, tuone ukubwa wa Allah na tuone maajabu ya Qur'ani, lakini kadhalika na tuone usahihi wa kitabu kitukufu cha Allah tabaraka wa taala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa leo tunatazama aina ya mwisho, maana bado kuna aina zingine tatu Aina ya mwisho inaitwa suhbul khariqa. As-suhbul khariqa ni nini? Naw'un khasun, hii ni aina maalum kabisa, wa khatirun jidda, na ni hatari sana. Min almuzni arrukami, hii sasa inatokana na ile almuznu arrukami, sawa, ile aina ya wingu la mvua ambalo linakuja na upepo mkali na radi za hatari kabisa. Hii sasa ndio inaambatana na hii aina inaitwa suhbul khariqa. Sasa hii inafanya nini? Yusabibu awasifa, inasababisha radia, inasababisha kuwa na upepo mkali kabisa wenye radi kali, lakini shadidata, lakini upepo wenyewe unakuwa mkali zaidi, suyulan wa faidanan, na wakati huo na uwezo wa kusababisha mafuriko. Ndo watu wakapata mafuriko makubwa, wengine wakaenda na maji, wengine mali zao zikaenda na maji. Na mara nyingi sana hii huwa inakuja kama gharqa au adhabu kwa baadhi ya maeneo au baadhi ya watu. Siku zote ukiona sehemu pametokea mafuriko, jua kuna mtu au kuna watu wamezidi kufanya maasi. Sasa Mwenyezi Mungu anawakumbusha nyinyi, hebu tieni adabu kwanza. Ndio mara nyingi iko hivyo. Tunaenda vizuri eh?
Naam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu analituma wingu hili sasa linaitwa suhbul khariqa. Asuhbul khariqa likitanda hili, basi mvua yake inakuwa ni ya mafuriko, lakini kadhalika vile vile inakuwa inaambatana na radi kali na upepo mkali, hofu na wasiwasi unatanda kwa watu wa maeneo hayo. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah katika darasa lijalo ndo tutaanza sasa kufanya uchambuzi wa aina moja moja kwa kina, ili kuyafahamu haya yaliyosemwa na Allah katika suratu Radi aya ya 10 na ngapi?
Na mbili. Allah anasema huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tamaa, yeye ndo Mwenyezi Mungu ambaye anakuonyesheni umeme wa radi kwa kuwatieni hofu na kuwapeni tamaa. Wayunshiu sahaba thiqal, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala huyaanzisha haya mawingu yakiwa katika hali ya uzito mno, katika hali za namna hii. Tutaona kwa nini mvua inaweza ikashuka kutoka mawinguni. Tunaenda sawa? Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Katika darsa lijalo tutaanza kuchambua aina moja moja kwa ufasaha zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.